Okay, tukumbuke ya kwamba si kitambo Saumu Sonko aliweza ku break up na baby daddy wake yule seneta wa Lamu anayejulikana kwa jina la Anwar Loitiptip. Saumu Sonko hivi jana aliweza kufuta picha zake zote pale katika mtandao wa Instagram na akawacha mafollowers wake zaidi ya 81K bila kuwafafanulia ni kipi kilichompelekea kufuta picha zile pale Instagram. Kwa sasa ukiweza kutembelea Instagram page ya Saumu Sonko hakuna kitu utaweza kukiona kwa sababu Saumu Sonko ameweza kufuta picha zake zote. Ndo pale jana jioni aliweza kupost katika Instagram story yake akisema, "I got so many DMs why I deleted my pictures and changed my number." Pia hapa tufahamu Saumu Sonko kumbe aliweza kubadilisha namba zake za simu, lakini aliweza kuweka bayana kuwa "I'm just preparing for a major dedication. Thanks to all who have supported me in this." Okay, hapa ni kuwa Saumu Sonko ana matumaini ya kusimamia au kupigania kiti cha Women Representative in Nairobi County. Okay, Saumu Sonko ni kama anataka kushikilia njia ya baba yake pia aingie ajiingize katika mkondo huu wa siasa, na Saumu Sonko anaonelea kuwa ni vizuri sana aweze ku pull down zile photos zake za kitambo ambazo ilikuwa akionyesha mienendo yake ya kimaisha, ya kifamilia na mengineo. Lakini according to the Nairobi News, Saumu Sonko could be keen on contesting for a political seat during the 2022 general election. Na pia tukumbuke hii si mara ya kwanza kwa Saumu Sonko kuweza kufuta picha zake zote mtandaoni. Tukumbuke nyuma mwaka wa 2017 Saumu Sonko aliweza ku break up na baba wa mtoto wake Ben Gatu, na pia mwaka wa 2019 Saumu Sonko aliweza ku break up na boyfriend wake Mr. Ouku, the proprietor of the high-end club Wakanda. Saumu Sonko pia aliweza kufuta picha zake zote pale Instagram. So hii si mara ya kwanza kwake Saumu Sonko kuweza kufuta picha pale mtandaoni, lakini kwa sasa Saumu Sonko ana sababu nzuri sana ya kuweza kufuta picha zile, na Saumu Sonko anaonelea ni vizuri aweze kuzifuta picha zile, kwani huenda yeye akawa mtu tofauti mbeleni baada ya yeye kuwania kiti hiki cha Women Representative in Nairobi. Okay, ningependa kusikia maoni yako kama wewe msikilizaji wa Sky Media, na pia usisahau kusubscribe na ubonyeze alama ya notification.